Heshima, waziri wa mambo ya mazingira, maji, rafiki yangu wa zamani, Bwana Mheshimiwa Kibunguchy. Kuna viongozi hapa wengi sana, na nitachukua muda mrefu sana kuwataja wote. So mkubalieni na protocol observed, na pia mkubali kwamba nimefurahi sana kumwona na kumkaribisha hapa Nzoia. Mimi nitasema machache sana, sitasema mambo mengi leo. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu. Mungu alitupatia nchi safi sana ambayo inaitwa Kenya, na mara nyingi watu hawaelewi.
Majina, naitwa Engineer Kibunguchy, waziri wa maji, Environment, Tourism, Climate Change. Na kwa leo gavana ndiye alitakana kuwa mgeni wa heshima, lakini amekuwa na kazi zingine na wageni wengine, na amenituma mimi kumrepresent, na sina mengi sana ya kusema. Watu wengi wamenena, sitaki nirudie mambo yenye watu wengine wamesema, lakini nitaka tu kumwambia, environment is a very important place for all of us, na lazima tuichunge, and we must play our part. Just like our forefathers did, we need to do the same. In my ministry, we are also putting programs together to make sure that we help our environment change. We don't want this climate change to get us when we are not ready. What we are doing is we want to recycle. Hizi chupa zenye mnatumia hizi, we must recycle them. Right now, kuna vitu vingi sana vyenye vinatengenezwa kutoka kwa hizi plastic bottles. In fact, there are companies in Kenya now that are making hizi poles za fencing, poles za electricity, and most of it is even being shipped to China now. China is buying plastics from us. We need to do this work ourselves. We don't want to ship our resources out again. So we need to recycle. The best way of recycling is to separate them at source. Badala ya kuweka together na hii uchafu ingine na inapelekwa kwa landfills, we are encouraging people to separate all the trash at source, so that hao watu wenye wanataka chupa za plastiki, they can get them in one place so that they are not sorting different trash together. So